Unajua wanasema kwamba mtu akitapatapa hakosi ya kuongea.
Kwa hiyo hivi ilivyo Kizinga na timu yake wanatapatapa.
Katika timu ambayo imepata wakati mgumu na mpaka sasa hivi hawa mashabiki wakina Kizinga hawana raha, ni ili kundi waliopangiwa.
Lakini timu bora si inakuwa inapangwa na wabora wenzie.
Wabora umezoeana nao. Yaani wale wangepangiwa sisi wangekuwa na wasiwasi, lakini wale wote watatu hawana wasiwasi na Dar es Salaam Young Africa.
National Rally katika uwanja wa Benjamin Mkapa, Pacome Zouzoua anapiga bonge moja la mashine, anayosazishia timu yake ya Dar es Salaam Young African. Wanaacha alama moja nyumbani. Uone kwamba National Rally ana kazi ya kufanya dhidi ya Yanga.
Hivi ile Yanga ya msimu ule na ya sasa hivi ya tia maji, unaona ni Yanga ya sasa hivi. Hii imebakia ni maneno mpaka sasa hivi wanakimbia uwanja wanaenda Zanzibar. Ile yote ni kutapata.
Yanga hii ya Dumbia wewe una wasiwasi nayo?
Huyo Dumbia anatoka mwenyewe. Pale amebakia mchezaji, yani nasema ukweli mimi ni mwanasoka. Mchezaji aliobakia Yanga ni nani? Ni nani? Pacome tu. Waliobakia wote ni mtihani. Haya, mtihani mwingine umepata mchezaji wao wiki 8 nje ya uwanja.
Clement Walidi Mzize.
Mzize yuko nje. Kuna nini tena hapo? Shehe, hawa hawana pa kukimbilia sasa hivi. Yaani raundi ya kwanza kwanza tu hawamo.
Kwa hiyo inawapasa labda wagonge mlango, wagonge hodi Simba, muwape hata Suleiman Mwalimu.
Sasa watampata wapi? Tatizo usajili umefungwa. Hata tukiwapa waje tuwaambie tu mbinu za kupita. Lakini sio kimpira. Tuwaambie bwana piteni hivi ni mfaulu. Lakini katika wakati mgumu walionao wana Yanga mwaka huu ni huu. Na mpaka sasa hivi hawana raha.
Bwana Malipustiki, tumeona Miguel Gamondi akiwa caretaker katika kikosi cha timu ya taifa, Hemedi Suleiman Morocco akiwa pembeni.
Ndio.
Unamwona anaweza kafanya kitu kuelekea AFCON?
Gamondi ni mzuri. Kikubwa wampe tu majukumu kwamba tunakuachia timu, fanya unavyotaka. Wakimpangia majukumu ni tatizo, kwa sababu makocha wetu wengi asilimia kubwa wanapangiwa majukumu na viongozi waliowaweka pale. Hicho ndio kinacholetea matatizo. Lakini kama wakimwachia yule kocha afanye anavyotaka, mimi naamini yule kocha ni mzuri. Yule kocha ni mzuri na wala hana shida, kwa sababu wamwachie achague wachezaji anaowataka yeye kwamba hawa watanisaidia. Wasianze kumwambia ka memory wampelekee karatasi, hapana. Hilo sisi hatutaki. Na hilo ndio linatufelisha sisi katika makocha wetu wa kibongo.
Sawa.
Lakini wakiwaachia makocha wafanye wanavyotaka wenyewe, timu inakuwa nzuri. Hata Morocco ni mzuri, kwani Morocco ni mbaya? Lakini sema tu labda sio wameshindana vitu gani. Lakini Morocco hawezi kumfikisha Gamondi. Japo Gamondi tulikuwa tunamtaka sisi Simba, jamaa akatia mguu, lakini sio mbaya.
Sawa, mimi nikushukuru sana ndugu yangu.
Eba, mimi nashukuru sana, naitwa Side Malipu Stiki, shabiki kongwe la Simba Sports Club.
Haya bwana. Bwana huyo ni Malipustiki bwana. Captain Kizinga, Clement Mzize hamtokuwa naye ndani ya klabu ya Dar es Salaam Young Africa kwa kipindi kirefu kidogo baada ya injury na mkiweza kumtibu sasa.
Naam. Naam.
Unaiona akifanya vyema timu yako bila Mzize?
Clement Mzize, sorry, unaweza ukarudia tena kidogo samahani.
Sawa. Mzize nje ya kikosi cha Yanga kwa takribani wiki 4 kama sikosei.
8.
Wiki 8. Manake mpaka Januari ndio mtapata huduma ya Mzize. Mmetinga makundi. Hakuna kustruggle kwa striking ya Yanga bila Mzize katika michuano ya kimataifa. Tumeona katika ligi mkistruggle sana kupata mabao.
Kwanza tuseme kitu kimoja, kweli tunampa pole Clement Mzize, Mwenyezi Mungu amfanyie wepesi aweze kutoka salama katika ibada ambayo yuko nayo, anaumwa. Mungu amfanyie wepesi. Niseme kitu kimoja, ndio maana ya kuwa na kikosi kipana, kwa sababu huyu atapata injury, huyu atapata injury, huyu atakuwa salama. Tuna kikosi kipana, kikosi ambacho tunaamini moja kwa moja kwamba uwezo wa kumfunga yeyote tutakayekutana naye tunao, kwa sababu tuna Boeli, tuna Prince Dube. Hawa ni miongoni mwa wachezaji ambao wanaweza wakalikava nafasi zile, umeelewa, na wakafanya vizuri sana. Yeah. Kwa kwangu mimi sina mashaka, sina wasiwasi. Mchezaji mzuri ambaye tutamkosa kwa wakati huu, lakini pale atakapokuwa yuko salama, yuko vizuri, atakuja kututumikia wananchi.
Miguel Gamondi ameifundisha timu ya Dar es Salaam Young African kwa mafanikio makubwa zaidi. Sasa hivi anahudumu na Singida Black Stars. Baada ya kuona taarifa ameingia kwenye kikosi cha timu ya taifa ya Tanzania kama Kizinga, mtu wa mpira, nini kilikujia katika akili yako?
Kilichonijia zaidi ni sehemu ya furaha. Nimefurahi. Nimefurahi kwa kuona Miguel Gamondi anakuja kwa ajili ya kuhudumu kwenye timu ya taifa. Sio kwamba wale waliokuwepo hawakuwa na mema yao, hapana. Mimi binafsi nizungumze tu ya moyoni. Mimi kama mimi, yani wale waliokuwa wanahudumu kwenye timu ya taifa, yani kuwaweka watu wote Waswahili, mimi huwa mispendi. Kwa sababu tunawajua hawa ni Waswahili, Uswahili wao tunaujua. Umeelewa? Sababu unapomuona mchezaji maybe mfano kama mchezaji
Kevin John.
Kevin John, umemwita kwenye timu ya taifa.
Labda amekwenda katika kambi ya timu ya taifa, kuna mtu amempigia simu, sawa, yuko kambini, umemkuta anamsalimia na kaomba karuhusiwa kwa meneja, anamsalimia mtu afu unafika unakunja, unaweka roho ya hivi, unaanza kuwachukia wachezaji, sio sawa. Kwa hiyo hawa makocha kuna kitu wanatakiwa wajifunze. Umeelewa? Walikuwa ni makocha watatu ambao wana professional kocha, lakini unaona kabisa timu inavyozidiwa, hata sabu kufanya hawana.
Mtihani.
Shehe, nikwambie hivi, wewe Tanzania hii tuna namba 6 wangapi? Walikuwa watatu, wameongezeka wanne, ambao tunasema hawa hapa tunaweza tukajivunia nao. Alikuwepo ni Yusuf Kagoma, Kelvin Nashon, alikuwepo na Yahya Zayd, na akaja akaongezeka, ameongezeka Azizi Andambwile.
Azizi Andambwile sasa hivi.
Umeelewa? Kabla ya kuitwa Azizi, hawa watatu, si namba 6 watatu, unaenda kumchukua Kagoma peke yake, alafu namba 6 huna. Umebaki na Kagoma, alafu Kagoma kaumia.
Kaumia.
Ndo akaja kumweka nani? Unabidi umuinue Hamza umuweke pale, sio namba 6.
Acheze namba 6 sasa.
Yule ni beki, unakwenda kumweka acheze namba 6, unaonyesha umefeli kwa kiasi gani. Unamwacha mtu kama Offrey Chikola kwenye msimu ambao anacheza yuko kwenye form. Offrey Chikola ukimwangalia namba zake zimembeba akiwa na Tabora. Man of the match anazo nyingi. Alafu kwenye wafungaji ana goli 8. Wewe unamwachaje? Unawaita wachezaji wa ajabu ajabu. Alafu watu kuambieje? Hufai kufundisha timu hii itakupalia. Ndio hao unaona wale wote. Timu imewapalia. Kwa hiyo kwangu mimi kuondoka wale sawa, na Gamondi hata akiongezewa wazungu, mimi nikwambie tu, hata ile timu wakitafutwa wazungu tupu wakipewa, mimi nafurahi tu.
Kwa hiyo timu imeshawapalia wale. We fresh tu.
Hamnaga uswahili kwa wazungu. Ule unaona wapi uswahili? Wewe watu wanatonga. Yaani kilichokuwa kinawatoa roho sana hata ile pesa ya mama ile. Huyu nikimwita huyu bana, kuna nafasi hapa.
Ah.
Ukitoka mzigo wa mama pasenti yangu au unasemaje?
Kwa hiyo posho hakuna pale.
Wale wanakuwa wanataka kula mpaka na wachezaji hela ya mama ikitoka. Mimi sina kwambia. Katika ile benchi la ufundi mimi nina ushahidi, kuna kocha mmoja mule. Yule kocha katika timu aliyokuwa anafundisha mkoani alikuwa anawaambia wachezaji wampe hela ndo awapange. Mchezaji mmoja akakataa akasema siwezi kutoa mimi 300,000 kwa sababu kipaji ninacho. Si umeelewa?
Navuja jasho mimi afu nikupe hela bure.
Nikupe, akamwambia kama unipi basi kaa benchi. Anawapanga watu mpaka umpe. Si umeelewa? Kwa hiyo watu kama hao unawachukua unawapeleka kwenye timu ya taifa. Wewe unategemea wachezaji wakawe salama.